Siku ya leo nimekusikiliza hapa na nimesikia kwamba ukweli ndio huu. Wengi walikuwa wanasema hajui kuongea. Kwani hii ni nini umefanya hapa? Kuna mtu ameongea vizuri kuliko His Excellency, si ndio? Si ndio? Unajua mabarabara zetu zote, unajua shida zetu zote. Umekuwa father figure ambayo hatukuwa hapo mbeleni, kwa sababu huyo mwingine ni matusi, lakini wewe unatuelekeza njia. Tunashukuru sana na tunakupenda. Na sisi wakaaji wa Nyandarua tunakuhakikishia jambo moja tu, sisi tunakaa kwa serikali ndani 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 kabisa. Unajua kitabu cha Mungu, Biblia inasema kuna watu wako na macho na hawaoni. Na kwa sababu neno la Mungu lazima likamilike, ndio leo hii tuko na hao watu wako na macho hawaoni. Hawaoni barabara zinajengwa kwa sababu Mungu amewafunga macho. Hawaoni kuna masoko yanajengwa. Hawaoni watoto wetu wanapata ajira. Hao lazima wawe. Na it's so unfortunate kwa sababu in our time ni hao watu wamefungwa macho because they are not called as leaders.